Ide. Ano recording yela ano chipo mana bi recording ila itono. Urekodi sauti usi. Mona register. Assalamu alaikum wadau wafuatiliaji tena wa soka kambini Nyarugusu na pande zote nne za dunia.
Utabupenda leo.
Ni kwamba ni fainali ya JRS Cup katika mkoa wa Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu, ndipo kunapokuja kuonekana fainali za kibabe kabisa katika daraja la pili. Matokeo mpaka sasa hivi ni fumbo, hakuna timu ambayo imekwisha ona lango la mwenzio katika kipindi cha kwanza, lakini tuliambiwa ya kwamba mshindi hapa ni lazima atapatikana tu. Wameanzisha mpira mkubwa Aigle Noir, imejibiwa tena kwake nambari 20. Kipenga kimesikika kwamba zimekamilika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Matokeo ni 0-0 katika uwanja wa Amahoro, uwanja wa Baba Juma. Ulikuwa na mimi katika kipindi cha kwanza, tukutane katika kipindi cha pili. Bye bye.
Fanya kazi tu hapo.
Neno la Mungu linasema amri kubwa ni kupeana bure.
Kuna kuhubiri afu kuna kufanya kazi.
Nipe.
Kupeana bure.
Ni katika kipindi cha pili Aigle Noir wanakwenda kupeleka mpira mzuri sana, umefika kwa namba 2 Aigle
Ushai ete wono.
Pambana Huseni baba, sio vivo.
Noir, kwake nambari 13 amegonga nipe nikupe.
Sio vivo eta vile.
Tafsiri yake kwamba
Sio vivo.
namba 10 amejaza mpira huko akisaka lango Aigle Noir amekwisha kuwa katika eneo la kupotea
Hapo apewa nafasi sana.
mpira huko hapo pembeni ni mali ya Aigle Noir. Nambari 6 mgongoni ndio anakwenda kucheza mpira huu kwa ajili ya kuchezwa.
Umeingia sana. Eh? Umeingia sana.
Amecheza mpira mmoja juu kwa juu, ikiwa hapo amejibiwa naye namba 10 mgongoni, amecheza hapa na kumwekea tena namba 8 kimbia. Walikwambia kwamba spidi ndo mchawi, maarifa inahitajika hapa kidogo kidogo. Amechachafya wa kwanza, wapo mahakama, tuone anakwenda kufanya nini. Wameondoa mpira kwenye 18 na inakuwa ni faida
Hii anafunga hapo kwa sababu akiiba tu anajua.
ya Espoir. Bila shaka waliwaambia kwamba mpira umwachie
Wamjede nani?
wamekuja kuanzisha mpira mzuri hapa pembeni, Swako anaendelea kulisaka lango la Aigle Noir, lakini walinzi wamekwisha kuwa imara na wamewazidi ujanja washambuliaji wa Aigle Noir.
Kwa faida ya timu ya Espoir.
Wamerushiwa mpira mkubwa kwake nambari 16 kwenye 18, amechachafya lakini amekataliwa na mlinzi na kuweka mpira katikati ya uwanja kumtafuta namba 10. Amecheza mpira mzuri hapa pembeni kutamani kumtafuta nambari 7 mgongoni, amekwisha kufikia mpira namba 7, amepeleka miali ya moto, lakini mpira mkubwa pembeni kwa namba 2
Uwanja Uwanja Asfar na kick ya kuelekea
amekwisha kunuliwa mpira ni faida ya Aigle Noir.
upande wa timu ya Espoir ili wakati bado matokeo ni 0-0, ikiwa ni fainali ya JRS
Wameanzisha mpira pembeni hapa kwake nambari 6 mgongoni, angalia ni wapi nipeleke mali, amemtafuta nambari 15, mali imefika.
Iza Kiangastini katikati ya uwanja anajaribu
Kontrola ameweka mpira kwenye kifua na kumgongea nambari 10, namba 10 amejibiwa tena kwa kichwa, kama ana pressure hivi, lakini hapana utulivu. Gonga mpira tena kwake nambari 7, hatari katika lango la Aigle Noir, bado mali anayo na anatamani kwanza wa pili, ametafuta emu lakini amenyimwa nafasi, ameweka mpira mzuri hapa namba 10, namba 10 amekwenda kubabatiza mtu, amecheza ndivyo sivyo, namba 10 kutoka Espoir. Kama alitakiwa tu kupata utulivu wa hali ya juu, ni kwamba angekuwa amekwisha kuandikisha bao lake la kwanza katika fainali ya JRS. Sababu ya kwanza inafanyika ya mchezo kwenye upande wa Aigle Noir. Nambari 11 ameinuliwa na mwalimu ameona kwamba ni muda wake sasa kwenda kuchukua jukumu ama dhamana. Nambari 17 yuko nje, nambari 17 ndio amekwenda nje na ameacha nafasi kwa nambari 11.
Mide bendera msingi 7 mgongoni, lakini Bridge wana
Mpira umeondolewa, mpira umeanza pembeni hapa kwake mchezaji ambaye ameweka hapa, amecheza mpira mkubwa pembeni kumtafuta nani, bila shaka mpira umekwisha kufika, ni mali ya Espoir amecheza mpira mzuri hatari, lakini miguu yake kama imekuwa ni midogo, imekuwa faida ya Aigle Noir. Wamechezesha mpira mkubwa hapo juu kwa juu, imejibiwa kwake namba 2, lakini walinzi wa Aigle Noir wamesimama imara na kugonga mpira mzuri hapa pembeni. Waziri tena wa kuokoa anapendelea sana kumwita Max Zengeri, Tatiana msuli huyu, miguu yake midogo midogo, ameweka mpira hatari katika lango la Aigle Noir, amekwisha kuwa katika eneo sahihi la kuotea na shika kibendera, mwenda pole yuko macho.
Blaza tusogewa.
Tusogee.
Eh?
Tusogee.
Anawanza ameanzisha mpira tena juu kwa juu kwa nambari 14. Messi ametendewa madhambi alipaishwa juu kidogo, akaongezwa katimu kwa ajili ya kufikia mpira, na mpira ni mali ya Espoir. Katikati ya uwanja nambari 17 ndiye nahodha anakwenda kucheza mpira huo, amekwenda kuweka hapo pembeni na mpira kuanzishwa. Kipenga kimepulizwa, ameanzisha mpira kwenye 18, hatari katika lango la Aigle Noir, imejibiwa kwa kichwa, imekuwa ni kama bigiji kwa golikipa wa Aigle Noir. Ameanzisha mpira tena pembeni hapa kwake namba 2, amecheza mpira mkubwa kumtafuta namba 20, amejibiwa kwa kichwa na wa Espoir yupo chini hapa akisikia maumivu kwa nini, lakini bado yuko chini na mwamuzi ameamuru kwamba mpira unatakiwa kusimama kwa muda.
Panamuumiza nani?
Amani ni dokta kama alichelewa chelewa hivi. Espoir wanaanzisha mpira hapo pembeni, jibiwa juu kwa juu, namba 2
Ile amolo ndilo chibwa bino. Omno ikyo chana bino hivi.
chauka kiende huku kwamba mpira ukikuwa juu
Kama ta olo chabiba awete.
nayo mchezaji huyu anajibiwa tena kwa kichwa, ikija kwa kichwa inajibiwa kwa kichwa.
Mtatuumiza zoba wetu. Eti zoba boy.
Mgongoni na ball kutoka Aigle Noir amecheza mpira mkubwa kwa nambari 11 ambaye amechukua nafasi namba 7 mgongoni kutoka Espoir amegonga mpira kumtafuta namba 10, mali imefika Espoir, lakini amecheza ndivyo sivyo, mpira umekuwa ni mshipi mshipi wa hali ya juu katikati ya uwanja, lakini anapofika katika eneo sahihi amebabatizwa mtu na kuulizwa nataka kwenda wapi, alitolewa huku na kupelekwa kule kule alikotoka.
Kipewe.
Mpira mkubwa kwenye katika lango la Espoir, walinzi wa Espoir ameweka mpira na kusafisha eneo hiyo, bado liko salama. Aigle Noir wanacheza mpira, lakini mchezaji akiwa chini Messi namba 7 mgongoni ameweka mpira kumtafuta namba 7, hatari, imejibiwa na golikipa kutoka Aigle Noir akiwa hapo na kipenga kimesikika kwamba anatakiwa mpira uchezwe kama kona hapo, mambo mengine tena kuendelea. Kipindi cha pili, matokeo ni 0-0 katika uwanja wa Baba Juma. Aigle Noir na mwalimu wa Espoir na yeye amezidi kutoa maelekezo na kuwapa vijana wake majukumu kwamba inatakiwa mzingatie kile ambacho mimi nimekwenda kufanya katika michuano hii ya final. Kibidi kabisa tunahitaji taji hili la JRS lielekee tena ile, lakini si Asumani hapa tunaweza tukashuhudia nambari 14 kwenye mchezo wa bolo amekataa nambari 13 namba nambari 4 namba 10 amejaribu kupita lakini amekutana na ukuta nambari 12 amemzidi ujanja na kuondoa mpira. Ameweka mpira tena kwa namba 20 mgongoni. Aigle Noir ndio wanazidi kupeleka miali ya moto, amegonga tena nipe nikupite, kwenda kubabatiza mtu hapa, kipenga kimesikika, ni faida ya Aigle Noir ambapo mchezaji yuko chini. Eneo lenyewe sio mbali sana na lango la Espoir, kama kunaweza kupatikana wachezaji wazuri wa hapa, kwamba tunaweza tukashuhudia kitu kingine ambacho ni cha tofauti kabisa. Tushuhudie Aigle Noir kwenye faida ya free kick.
Lo papi shida nini? Abe nubato loli. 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 Simu molondele wala simu eke mutangaza.
Hiyo namba 5 ndo anataka ingie.
Wajaribu mwe. So mwe.
Espoir daima mbele. Damas. Ingine tena.
Kona ya kwanza kwa
Tena. Nishatoka zangu.
Hapa ni sabu ya kwanza kwenye timu ya Espoir, ambapo kijana nambari 5 mgongoni.
Kosa, ona ule mwingine.
Mgongoni
Damasi kwenda wapi? Pita wewe. Mkamate.
Wa kwanza na
Jage. Hapa sogea sogea kule sana kipiga mpira.
Kuwekea nambari
Serafe baba.
Bado kabisa matokeo haya.
Ona ule kupiga kujiangusha na kushikwa. Jamani, hao watu ni hatari.
Hatari katika lango la Aigle Noir kujibiwa kwa kichwa.
Kasongo mngekuwa mshafunga bila blage
Mali kuangalia anataka kuweka mpira huo Aliamua kuweka 50 kwa 50.
Ama sasa tungekuwa tushafunga. Sasa shida zetu hata tukipiga.
Kwa
Zoba cheza jori. Tunaona kuwekea.
Kwake nambari 11 kwenda kuambiwa full stop na kuweka mali gonga hapa kumtafuta nambari 7, lakini mali imekuwa haijafika kabisa.
Huku kwenye kadi nataka kusema tunadili na nani, tuangalie kwa mechi itaelekea. Kama tena mapena tukue mapena na tukiseme tena.
Na dakika 90 za fainali ya JRS Cup msimu wa 5 wa ligi daraja la pili inatamatika hapo kwenye uwanja huu wa Baba Juma. Hii ni Mareshal TV, matokeo ikiwa ni 0-0. Josh
Paperna.
Namba.
6 ameweka penalty kwenye gao, amekwenda kuingia katika nyavu za Espoir. Mchezaji wa Aigle Noir namba 6 mgongoni ndiye alikwenda kupiga penalty hiyo na hatimaye akakwenda kushujudu kwa chini kabisa kama jinsi ulivyokwenda kushuhudia hapo akishabikia. Golikipa wa Espoir amekwenda kutenga mpira huo tayari kwa mchezaji wa Espoir nambari 13 mgongoni kwa kucheza penalty, ambapo Aigle Noir wamekwisha nufaishwa kwa penalty ya kwanza. Hii itakuwa ni penalty ya pili, uso kwa uso kwa golikipa wa Aigle Noir nambari 13. Kila laheri akakwenda akashika tu mpira mdogo mdogo, tafsiri yake kwamba amepewa dhamana ya kucheza mpira huo, na mwamuzi naye alimwambia kwamba utakiwe kuweka hiyo ambayo ulitamani kuweka. Amejishika kwenye kiuno, golikipa naye akirukaruka hapo katika harakati ya kulinda mlango, na amerudi hatua ya kwanza, ya pili, hatua kaza, golikipa ametulia, imegonga likikataa kuingia katika nyavu za Aigle Noir. Bado lango la Aigle Noir lipo salama. Ni penalty ya kwanza, Mwamba alishindwa nambari 13. Golikipa wa Aigle Noir akiwaambia wenzake ya kwamba to focus, to fight, mission imekuwa impossible kwa upande wa ID Espoir. Ni penalty imekuwa impossible. Penalty ya pili kwa upande wa Aigle Noir, na mashabiki wakimuita Aguero save, golikipa wa Espoir naye amekwisha kujiandaa ipasavyo hapo. Nambari 4 mgongoni ambaye ameweka lasta kutoka Aigle Noir ndio anakwenda kucheza mkwaju wa penalty. Amekwisha ruhusiwa na mwamuzi kwamba unatakiwa kuweka mpira huo sehemu gani. Amerudi na kuweka kwenye kamba, imekwenda kugonga kutanda panya na hatimaye ipo katika nyavu za ID Espoir. Namba 4 mgongoni Aigle Noir, kama furaha inataka kurejea hivi. Oh, fantastic penalty, penalty nzuri, penalty ambayo iliwapa tumaini wachezaji wa Espoir. Bado wapo nyuma ya bao moja. Ni penalty nyingine kwa upande wa Espoir, nambari 15 ameinuliwa na kupewa dhamana ya kuja kuangalia nyavu za Aigle Noir zimewekwa wapi. Amerudi mwamba bila kumwangalia nyani usoni, nikimaanisha kwamba hajamwangalia golikipa, akimgeuzia tu mgongo na anatamani kwenda kucheza penalty hiyo. Amerudi hatua kadha nambari 15 na kwenda kucheza na Forest again save. Golikipa wa Aigle Noir amekwenda kutoa penalty. Ni penalty mbili hazijachungulia hata mlango wa nyavu za Aigle Noir. Amekaa chini kama amekalishwa hivi, bado hajaamini kwa hiki kinacho ni kwamba huwezi ukamini. Uzi namba 3 Aigle Noir ndo anakwenda kucheza penalty, ambapo itakuwa ni penalty. Save! Golikipa naye amesave, akamwambia kwamba tulieni, mimi nipo. Alishindwa kuweka mpira kwenye nyavu. Kama angekwenda kuweka mpira huo ni kama alikwenda kuwapashia tumaini, lakini ameshindwa. Golikipa wa Espoir ndo anachukua dhamana ya kucheza penalty, na aliwaambia wachezaji wake kwamba msiwe na pressure, mimi nitaonyesha jinsi gani ambavyo mnatakiwa kucheza penalty. Penalty inachezwa kwa hivi, bado anauandaa mpira na unaweza ukasema kama katochi kalikuwa kamewekwa betri, betri limetolewa hivi. Bado hawajaamini kwa hichi kinachokwenda kutokea katika uwanja wa Baba Juma. Golikipa wa Espoir amerudi hatua kaza, amekwenda kuweka mpira kwenye nyavu. Save again! Bao zote, penalty zote, hakuna ambayo kwenda kuchungulia kwenye nyavu ya Aigle Noir. Furaha kama imekwisha kuonekana hapa, wamekwisha kuingia kwa wingi uwanjani. Ili limekamilisha au la, bado ni furaha kwa upande wa Aigle Noir, bado ni furaha kwa upande wa Aigle Noir. Maumivu haya sijui unayapata ukiwa wapi, ukiwa kona gani ya dunia. Sisi tupo live katika uwanja wa Baba Juma. Aigle Noir, bendera ya kwao imekwenda kupeperuka, na kama jinsi unavyojua bendera hizi ikapeperushwa bila upepo, ni kwamba wapo kwenye mstari wa mbele sasa hivi. Ni golikipa wa Aigle Noir alishindwa kuweka mpira kwenye nyavu.
Razi golikipa wa Espoir ndio aliyeshinda kushindwa kuweka mpira kwenye nyavu. Hatimaye ameinuliwa mchezaji uzi nambari 2 mgongoni kwa ajili ya kwenda kupiga penalti ya ushindi kabisa. Endapo ataweka mpira huo kwenye nyavu, ni kwamba safari ya Espoir itakuwa imefika kikomo na Aigle Noir watachukua taji la JRS Cup. Nyuma ya penalti namba 2, uso kwa uso na golikipa wa Espoir, amejishika kwenye kiuno, amepewa zamana, amerudi hatua kadhaa, wakishangilia kwa ushindi. Wow, goal! Goal, goal, goal! Espoir wameinua na ushindi. Espoir wameinua, wamebanduliwa kwenye mikwaju ya penalty. Bye bye Espoir. Bye bye. Inua kamera juu. Niangalilie bonge la vibe. Ni bonge la vibe. Ni bonge la vibe. Bonge la vibe kila kona. Maumivu hayo unayapata ukiwa wapi? Na furaha hii unaipokea ukiwa wapi? Mchezo ulianza salama na hatimaye umekwisha kufika salama. Kila kilichokuwa na mwanzo huwa hakikosi mwisho kabisa. Hawa ndio waamuzi ambao walitenda haki muda wote kusimamia zile sheria 17 za mchezo. Pongezi kwenu sana mkubwa wangu, hongereni sana, kazi nzuri mmefanya hapa katika uwanja wa Baba Juma. Moja kati ya waamuzi wazuri sana ambao wamefanya kazi ya haki na fainali imekwenda kama jinsi tunavyoshuhudia. Niangalilie bonge la vibe. Moja mwingine unatumwa kwa ajili ya kuchukua mazawadi.
Zawadi hakuna.
Nenda ukaangalia.
Hakuna zawadi.
Aigle Noir wanakwenda kuibuka kuwa washindi wa fainali ya JRS katika daraja la pili. Hatimaye